Mashindano haya kama yalivyosemwa ni BI Mkubwa Royal Cup. Mashindano haya yalizinduliwa rasmi mjini Zanzibar na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Lela Mohamed Musa. Kwa hiyo mashindano haya yalishazinduliwa. Ni mashindano ambayo yanalenga kukuza vipaji kwa vijana chini ya umri wa miaka 17, na mashindano haya yamelenga kwenda chini kabisa mtaani, kwenda kuwachukua vijana ambao wana umri wa miaka 17. Lakini mashindano haya yameandaliwa na BI Mkubwa Foundation kupitia Workers B Foundation. Lengo ni kumwandaa kijana kisoka, lakini ni kumwandaa kiuchumi, kwa sababu mwisho wa siku mashindano haya yatakwenda kuwa na zawadi mbalimbali ambazo zitamsaidia kijana au litawasaidia vijana hawa. Lengo likiwa ni kwamba vijana wasifaidi tu sehemu ya mpira, wafaidi pia sehemu nyingine ambayo ni ya kiuchumi, kwa sababu mshindi na bingwa atakaenda kupata mizinga ya nyuki. Tutakuwa tukitembea na kauli mbiu ya nyuki, kwa sababu nyuki ni kiumbe adhimu katika ulimwengu wetu, lakini tunamfaidi nyuki sehemu ndogo sana ambayo ni ya asali. Mashindano haya yanaenda kuamsha hisia ya vijana sasa. Kama mnavyoona nchi yetu sasa hivi kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mpira wa miguu umekuwa na hamasa kubwa. Rais wetu amekuwa akihamasisha, rais wetu amekuwa akishiriki katika michezo mbalimbali, kitendo kinachopelekea renki za nchi katika masuala mazima ya mpira wa miguu kupanda kwa kasi sana. Na sisi tupo kwa ajili ya kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano mkono. Sisi tunamsapoti, lakini mashindano haya yatakwenda sambamba na kuelezea na kuzionyesha kazi zinazofanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan kwa vijana. Na kubwa kama tunavyoona sasa hivi kwenye mabadiliko ya teknolojia, kumekuwepo na mambo mengi ambayo kimsingi kwa jamii yetu ya Watanzania ni mambo ambayo yanatakiwa kupigwa vita. Kumekuwepo na matumizi mabaya ya nguvu, kumekuwepo na ubakaji, kumekuwepo na ulawiti, kumekuwepo na utumiaji wa madawa kulevya, kumekuwepo na mambo mengi ambayo kihalisia kijana kama kijana amekuwa ndio target kubwa. Kwa sisi pia tunaenda kutoa elimu kwa vijana juu ya madhara ya matumizi mabaya ya vitu vyote ambavyo havipo kwenye utamaduni wetu wa Kitanzania. Mashindano haya yamebeba jina hilo ikiwa na maana kwamba yanaonyesha taswira nzima ya hali halisi. Rais wetu aliitoa Royal Tour ambayo imefanya mabadiliko makubwa ya kiuchumi katika nchi yetu, na ndio maana na sisi tukaita BI Mkubwa Royal Cup. Kwa mashindano haya yamebeba taswira hiyo, na mashindano haya yatachezwa takriban na timu 40 katika mikoa ya kisoka ya jiji la Dar es Salaam. Kama tulivyosema, yatachezwa Ilala, Kinondoni, Ubungo, yatachezwa Temeke, yatachezwa Kigamboni, kwa hiyo yatachezwa katika wilaya zote, na mabingwa ambao watakaopatikana katika timu hizi wataungana na bingwa kutoka visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo mashindano haya yatakuja kuchezwa tena na mabingwa kutoka katika hiyo mikoa ya kisoka, ambapo atapatikana bingwa ambaye atakuwa ndo bingwa wa mashindano haya kwa mwaka 2023.
Kwenye football eneo la development ni eneo muhimu sana ambalo linatakiwa liwekewe vipaumbele na mkazo mkubwa, kwani maendeleo ya soka katika nchi yoyote duniani yanategemea na jinsi ulivyojiandaa kwenye umri mdogo. Kwa hiyo kwa hili linaloenda kufanyika kwa mashindano haya yanaongeza wigo mpana ambao kwenye maendeleo ya mpira inahitajika, kwa maana kuwapa vijana nafasi ya kucheza. Sisi kwetu sisi kama wasimamizi wakuu wa mpira wa miguu ndani ya Ilala, kwetu hili ni faraja kubwa na tunawapongeza sana waandaaji wa BI Mkubwa Royal Cup, kwa maana mnautendea haki mpira wetu wa Tanzania na mnaonyesha jinsi gani mnaunga mkono juhudi kubwa zinazofanywa kwanza na Mheshimiwa Rais kwa maana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kwa maana ya kumuunga mkono kile ambacho wanakifanya, lakini la pili mnaunga mkono TFF wakiwa wasimamizi wa mpira wetu, lakini la tatu mnatuunga sisi wengine wadau wa mpira wa miguu. Kwa hiyo hongereni sana. Nini faida ya mashindano haya kwetu sisi? La kwanza, kuwaunganisha vijana na kuwapa platform ya kuweza kucheza mpira. La pili, kuinua vipaji, kwa maana kuwapa platform kubwa vijana ambao wanakwenda kuonyesha uwezo wao. Kwetu sisi kama wasimamizi wa mpira, tunachokiangalia zaidi ni kwenye development, ni competition zaidi, kutengeneza wachezaji wapambane, kuweza kuwainua. Kwa hiyo kwa kutumia nafasi hii niwapongeze tena waandaaji wa BI Mkubwa Royal Cup.